Billahi minash shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Miongoni mwa masiku yaliyokuwa bora katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni Ramadhani 19 au usiku wa kuamkia 19, kwa sababu baadhi ya maulama au maulama waliokuwa wengi wameafikiana kwamba huenda ikawa ni miongoni mwa masiku ya Lailatul Qadr, masiku matukufu. Lakini vile vile tarehe hii ya Ramadhani 19 au usiku wa kuamkia Ramadhani 19 iliweza tuka tukio kubwa la huzuni iliyoikumba familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa kupoteza miongoni mwa kiungo muhimu katika familia hiyo. Na hii huzuni hii Mtume sallallahu alayhi wa alihi aliweza kuitabiri katika maisha yake kabla ya kuondoka katika dunia kwamba litakuja tuka tukio katika familia ya Mtume ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imam Ali alayhi salatu wassalam anatuelezea ya kwamba Mtume katika maisha yake aliweza kutoa khutba ya kuaga mwezi wa Shaaban na kukamilisha na kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume alipotoa khutba ile, imamu akasimama akamuuliza, ya Rasulallah, ma afdalu al-a'mali fi hadha ash-shahr? Akamuuliza Mtume, ni yapi matendo mazuri katika mwezi huo, mwezi mtukufu wa Ramadhani? Faqal, afdalu al-a'mali fi hadha ash-shahr alwara'u an maharimi llah azza wa jalla, thumma baka. Imamu baada ya kumuuliza Mtume ni yapi matendo mazuri ya kufanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume akamjibu ya kwamba matendo mazuri ni kujiweka mbali na vitu alivyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ghafla tu Mtume akaanza kulia. Faqultu ya Rasulallah ma yubkik? Imamu akashtuka na akamuuliza Mtume, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni kitu gani cha kuliza? Faqala ya Aliyu abki lima yustahallu minka fi hadha ash-shahr, kinachoniliza si kingine bali ni kile ambacho kitakachokuja kukutokea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kaanni bika wa anta tusalli li rabbik waqad inba'atha ashqa al-awwalina wal-akhirin fadarabaka darbatan ala qarnik fakhadaba minha lihyatak. Ewe Ali, kana kwamba niko na kuona ukiwa waswali wamwabudu Mola wako, waswali kwa ajili ya Mola wako, na wakati huo akiwa ametumwa mtu muovu wa mwanzo na wa mwisho ambaye atakupiga pigo ambalo litakufanya damu yako itoke na kusambaa kutapakaa katika ndevu zako. Imamu akasema, wadhalika fi salamati min dini. Faqala sallallahu alayhi wa alihi, salamati min dini. Imamu, kitu cha ajabu, hakuuliza jambo lingine lolote, bali aliuliza kuhusiana na dini, kwamba kupigwa kwangu upanga, je, dini itakuwa salama? Mtume akamjibu akamwambia, dini yako itakuwa katika usalama. Thumma qal ya Aliyu man qatalaka faqad qatalani wa man abghadaka faqad abghadani wa man sabbaka faqad sabbani liannaka minni ka nafsi ruhuka min ruhi inna Allaha tabaraka wa ta'ala khalaqani wa iyyak. Mtume akamwambia Ali, ewe Ali, mwenye kukuua Hakika atakuwa ameniua mimi, na mwenye kukuchukia kwa hakika atakuwa amenichukia mimi vile vile, na mwenye kukutukana ewe Ali basi atakuwa amenitukana mimi, kwa sababu wewe watokana na mimi kama vile nafsi yangu, watokana na mimi sawasawa na nafsi yangu, roho yako inatokana na roho yangu. Na hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniumba mimi na akakuumba wewe. Ndugu zangu, twende kwa haraka haraka. Ilipofika Ramadhan 18, mida ya iftari, Imam alifuturu na akawa amepumzika ndani ya nyumba ya Ummu Kulthum. Imam baada ya iftari akawa amepumzika, akawa amelala kidogo, kisha ghafla tu akanyanyuka au akazinduka katika usingizi wake, akasema: inni raaitu fi hadhihi al-layla ru'ya wa uridu an aqsaha alaykum. Akawambia, hakika ya mimi nimeota, nimeona ndoto katika usiku huu wa leo, na nataka niwaambie ndoto hii. Akawakusanya wale watoto waliokuwepo katika nyumba hiyo, akiwemo Ummu Kulthum, kwamba ataka wasimulie ndoto walioiona. Qala inni raaitu as-sa'a Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi fi manami wa huwa yaqul ya Abal Hasan innaka qadimun ilayna an qarib yaji'u ilayka ashqa fayakhdabu shaybataka min dami ra'sik. Imamu akawambia, muda si mrefu nilipokuwa nimelala nimejiliwa ndotoni na Mtume sallallahu alayhi wa alihi, akanambia, ewe Abal Hasan, hakika muda si mrefu utakuwa waja karibu yetu, atakujia mtu muovu ambaye atakupiga panga litakalotoa damu katika kichwa chako, na damu ile itatiririka na kuzilowesha ndevu zako. Falamma sami'u kalamihi bajau bilbukaa, waliposikia maneno haya ya imamu, familia yake ilianza kulia. Imamu akaanza kufanya ibada katika usiku ule, akawa ameutenga kuwa ni usiku maalum wa kufanya ibada. Ummu Kulthum anasema, lam yazal abi tilka al-layla qa'iman wa qa'idan wa raki'an wa sajida. Imamu hakuacha usiku ule kuwa ni mwenye kusimama na mwenye kukaa na mwenye kurukuu na kusujudu, kwa maana hakuacha usiku ule mzima akiwa ni mwenye kufanya ibada. Wa kana yakthiru ad-dukhul wal khuruj wa yanzura ila as-samai wa yaqul, na alipokuwa akipumzika kufanya ibada alikuwa akitoka nje na akiangalia mbinguni huku akisema, wallahi lailatu allati wa'adnaiha habibi rasulillah allahumma barik lana fi liqa'ik. Imamu alikuwa akitoka nje akisema, hakika huu ndiyo usiku ambao kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali aliweza kuniahidi kwamba utakuja kutokea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ewe Mwenyezi Mungu, tupe baraka katika kukutana na wewe. Thumma salla hatta dhahaba ba'du al-layl, kisha akaendelea kuswali mpaka usiku ukawa waenda.
Imamu wajalasa litaqib thumma namat ainahu wa huwa jalis. Ummu Kulthum anasema Imamu akawa aendelea kuswali mpaka usiku ukawa ni usiku mkubwa, akawa amekaa huku akiendelea na taqibatu sala, kisha akapitiwa usingizi huku akiwa amelala. Imamu alipozinduka katika usingizi ule akamwambia Ummu Kulthum, ya bunayya idha qaruba al-adhan fa'alamni, thumma rajaa ila ma kana alayhi awwala al-layla min as-salati wad-du'a. Imamu akamwambia Ummu Kulthum, ukikaribia muda wa adhana basi unijulishe. Kisha akarejea katika sehemu yake ambayo alikuwa akiendelea kufanya ibada. Thumma sara al-imam ila al-masjid fasalla an-nafila fi al-masjid. Ulipofika muda wa adhana, Ummu Kulthum akamwamsha Imam. Alipoamka akajiandaa na kujitayarisha na akaelekea katika msikiti, kisha akaswali swala ya sunna katika msikiti ule. Thumma ala almuadhdhina faadhan, kisha akaingia katika sehemu ya kutolea adhana. Baada ya kuswali swala za sunna akatoa adhana. Thumma nazala anil muadhdhina wa huwa yusabbihu Allah wa yukabbiruhu wa yakthiru min as-salati ala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi. Kisha imamu akashuka katika sehemu ya kutolea adhana huku akiwa akithirisha sana kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akikithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na katika msikiti ule walikuwemo watu ambao walikuwa wamelala. Basi Imamu Ali alayhi salatu wassalamu akawaelekea watu wale akiwa awaamsha huku akisema.
الصلاة يرحمك الله الصلاة، الصلاة يرحمك الله الصلاة. قم إلى الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Imamu hakuacha kusema hivyo hatta wasala ila Ibn Muljam wa huwa naimu ala wajhihi. Imamu hakuacha kusema hivyo kuwaamsha watu wale mpaka akafika kwa Ibn Muljim ambaye alikuwa amelala, amelalia uso wake. Imamu alipomfikia mtu huyu Ibn Muljim akamwambia, ya hadha qum min naumatika hadhihi fa innaha naumatu shaitan wa naumatu ahli ljanna. Imamu akamwambia Ibn Muljim, amka katika usingizi wako huo, kwa sababu ulivyolala wewe hakika huku ni kulala kwa sheitani. Staili uliyotumia kulala ni staili ambayo watumia kulala mashaitani, na watumia kulala au ni usingizi ambao walala watu wa motoni. Bal nim ala yaminik fa innaha naumatul ulama, bali ukitaka kulala lalia ubavu wako wa kulia, kwa sababu ni staili ambayo walala watu wenye ilmu maulama. Au nim ala yasarik fa innaha naumatul hukama, au lalia upande wa kushoto, kwa sababu ni staili ya kulala watu waliokuwa na hikma. Au nimu ala dhahrik fa innaha naumatul anbiya, au lala Lalia mgongo wako kwa sababu huko ni kulala kwa manabii. Thumma qala la laqad hamamta bishay'in tanshaqu al-ard walau shi'tu la anba'tuka bima tahta thiyabik, kwamba na hakika kuna jambo ambalo umedhamiria kulifanya ambalo litaifanya ardhi kupasuka, na ningependa, lau ningependa kukujulisha hilo jambo, ningeweza kukwambia kilicho chini ya nguo yako. Thumma tarakahu wantajahu ila almihrab, kisha akamwacha na akaelekea katika mihrab. Wabadaa yusalli faqama ash-Shaqi ibn Muljam wa aqbala musri'an yamshi hatta waqafa biizai al-astuwanati allati kana al-imamu yusalli indaha. Ibn Muljam alivyoona imamu ameondoka na ameelekea katika mihrab, akawa ameanzisha swala ya alfajiri. Ibn Muljam akawa amekimbia kwa haraka na kwenda nyuma yake imamu alipokuwa akianzisha swala. Faamhalahu hatta salla rak'ati al-ula wa sajada as-sajdatu al-ula wa rafa'a ra'sahu minha wa shadda alayhi al-la'in Ibn Muljam fadaraba al-imam ala ra'sihi fashaqqahu nisfain. Ibn Muljam alipokuwa amesogea nyuma ya imamu, imamu akiwa anaendeleza swala ya alfajiri, Ibn Muljam alimuacha imamu akaswali rakaa ya kwanza. Imamu akaenda katika rukuu, akaenda katika sijda. Aliporudi na kunyanyua kichwa chake ili aendeleze rakaa ya pili, Ibn Muljam akatumia nafasi hiyo na kumpiga upanga imamu, upanga ambao uliweza kukigawanya kichwa chake uliweza kupasua kichwa chake katikati, vikawa ni vipande viwili. Imamu hakuweza kuendelea na swala akiwa amesimama, bali Imamu Hasan akamalizia swala kwa rakaa iliyokuwa imebaki, na imamu akamalizia swala yake hali ya kuwa amekaa. Ibn Muljam baada ya tukio lile walimkamata na wakamleta kwa Imamu alayhi salatu wassalam. Alivyoulizwa ni kwa nini amefanya jambo hilo, alijibu ya kwamba imamu amewaua watu wake, amewaua baba zake katika vita vya Nainawa. Hii ndiyo sababu ya kufanya tukio hilo, ikiwa ni kulipiza kile alichokifanya imamu katika vita ile ya kuua baba zake. Wakawaambia waliokuwa wamemkamata kwamba wamfunge, na ikiwa imamu ataishi basi wamwache, na ikiwa atakufa basi na wenyewe wampige pigo ambalo wamempiga. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalab yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin walhamdulillahi rabbil alamin.